Praise and glorify the one and only Almighty Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Africa TV kwenye kipindi chako cha Naweza Kuuliza, kipindi ambacho kinakujia kutoka hapa kwenye studio zetu za Africa TV. Tuko naye shekhe wetu Sheikh Shams akiwa anatuelezea kadhia mbalimbali za kifamilia, za kimalezi, jinsi matatizo, changamoto tulizokuwa nazo, lakini vipi tunaweza kupata utatuzi wa hizo changamoto tulizokuwa nazo. Sheikh, karibu sana.
Jazakumullah khair.
Tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu, lakini bado safari yetu ni ile ile kwamba naweza kukuuliza.
Naam.
Na kwa uwezo wa Allah leo hii tuangalie kadhia ya mabinti zetu, ama muda mwingine hata ni watoto wa kiume kupenda sana masuala katika upande wa mitandao ya kijamii, ikiwemo masuala ya Facebook, masuala ya TikTok. Unakuta kwamba mtoto wakati wote yeye anakaa, fikira yake kubwa anakaa anataka nibadilishe mavazi, nipige picha ionekane, labda nikae niwe ninaimba nionekane. Yaani kila anachokitamani, anachokifikiria akifanye, sio kwa maana kwamba akifanye kwa maana kama ni maasi yaishie kwake, lakini anafanya maasi yataanza kwake, yatakwenda wengine pia wakamuone kwamba yuko vipi. Kama ni mzuri basi aonekane uzuri wake. Kama yani katika sura hiyo. Hizi jamii kama hizi tuko nazo katika watoto kama tuko nao katika jamii zetu, tuko tunaelezea malezi, lakini mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ninaamini inawezekana baadhi ya watu wamejirekebisha, lakini wenda kupitia nasaha zetu wakaja wakaacha kabisa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikawa ndio sababu. Naam, karibu sana Sheikh.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupa pumzi ya kuweza kukutana tena katika kipindi hichi muhimu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tukielimishana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini tukufu ya Kiislam.
Ndio.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya tunayoyazungumza yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, na yawe ni sababu ya kutuongoza sisi na kuongoza ndugu zetu ambao wanatutazama.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Kusema kweli ndugu yangu, dunia tunayoishi sasa hivi ni dunia ambayo imebadilika kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Yaani kama tulikuwa tuna uwezo wa kumrudisha mtu ambaye alifariki miaka 20 iliyopita akaja katika dunia tulionayo sasa 20 tuliyopita, atashangaa na ataona kwamba labda imepita miaka 1000, lakini miaka 20, lakini mabadiliko yamekuwa ni makubwa makubwa sana.
Sawa sawa.
Na kuna mapinduzi makubwa sana katika teknolojia ya mawasiliano kupitia simu zetu za mkononi. Na sasa hivi simu za mkononi zinawaunganisha watu wote duniani. Hakuna tena vile vikwazo vya kijiografia, yani mtu aliyoko Marekani atakuona, anaweza kukuona live moja kwa moja. Hakuna vikwazo vya lugha, wameweka pale na sehemu ambazo unaweza kufuata translation ukajua huyu anasema nini, ukabonyeza tu ukaja lugha yote unayotaka kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiarabu unaweka. Kwa hiyo hakuna vikwazo vyote hivyo. Kwa hiyo dunia imeunganishwa kwa kiwango kikubwa sana na mawasiliano yamekuwa yako kwa kasi kubwa sana kupitia simu zetu za mkononi na teknolojia ya mawasiliano.
Ndio. Ndio.
Sasa hili jambo hatuwezi kulikanusha, lipo. Sisi inategemea tunaliangalia katika mtazamo upi.
Ndio.
Tunapozungumzia mitandao ya kijamii na mawasiliano kupitia labda Facebook ambayo inaitwa Meta sasa hivi, au Instagram au Telegram au kupitia TikTok ambayo imekuja hivi karibuni na imezoa vijana wengi sana. Tukizungumzia, tunazungumzia ni mitandao ambayo imeunganisha mabilioni ya watu duniani pamoja, na wengi katika waliounganishwa ni vijana katika swala kama lile. Lakini tukichukulia mitandao hii kwamba ni fursa ya kuweza kuingiza mambo yetu mazuri na kuwarekebisha watu, itakuwa ni jambo jema. Lakini tukichukulia mitandao hii kwamba ni changamoto, tujitenge nayo na tuwazuie watoto wetu nao wasishiriki, inawezekana ikawa ni changamoto kubwa zaidi, kwa sababu tayari imeshaenea na ipo.
Ndio.
Huwezi kuikataa, ni kama jua vile, usema jua halipo, ipo na imeingia mpaka ndani ya majumba yetu. Njia nzuri ni kupeana elimu ya jinsi gani ya kutumia mitandao hii katika mambo yanayofaa, lakini sio kukataza na kuzuia. Kuna watu wengine wameharamisha kabisa. Sasa unapoharamisha kabisa wewe unaweza kujiharamishia wewe, lakini je, unaweza kuharamishia watoto wako? Wanakutana shuleni na wengine, wana simu za mkononi, wanaangalia wanafanya nini. Njia nzuri ni kuangalia jinsi gani tunaweza tukatengeneza kitu kinachoitwa mbadala katika mitandao ya jamii, tukaweka vitu ambavyo hata watoto wetu wakiviangalia vinakuwa vinawapa faida.
Na tukawaelekeza katika yale maeneo. Sasa kwa bahati mbaya sana, hii mitandao ya kijamii imejaa kwa asilimia kubwa sana, naweza nikasema inaweza kufika asilimia 80 mpaka 80 mpaka 90 vitu vya hovyo, ima vichekesho vya kijinga, matusi, mambo ya zina, muziki, kujionyesha na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio imejaa mule ndani. Na dunia ambayo tunaishi hivi sasa ni dunia ambayo watu wanaishi maisha ya kufikirika, sio maisha halisia.
Ndio, ndio.
Yaani unakuta kijana kama ulivyosema anajiposti amesimama mbele ya gari aina ya Range Rover, ameiegemea hivi, alafu amepiga, halafu anaituma kwenye, wakati yeye hata baskeli hana.
Ndio, ndio.
Lakini lengo lake pale kuwaambia wenzake na wale wanaomfuata na mafollowers wake na nini, waone kwamba yuko kwenye gari ya aina fulani. Sawa, huyu bwana amesha, wanasema watu wa mjini, ameshatoboa, maisha yake ameshakuwa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo watu watamzungumzia pale, hongera, sio kitu gani, uongo mtupu. Sawa. Kuna mgeni anakwenda kwenye hoteli nzuri, kapata nafasi ya kuingia kwenye garden, anakaa pale kama vile ndo kafikia kwenye ile hoteli.
Ndio, ndio.
Lengo yani yale maisha ya kufikirika. Na sasa hii imekuwa ni kama aina fulani ya utamaduni. Yaani mtu akienda hotelini, agiza chakula, anakipiga kwanza kile, anakituma Instagram kile chakula, watu wanakiona. Kumbe chakula kile kwa mwaka mzima amekula siku ile tu. Lakini watu wanajua kama maisha yake kila siku yule bwana anakula vile vitu. Sasa hivi vitu vinahamasisha watu wengine ambao hawajitambui kuona kwamba kuna maisha ambayo tunatakiwa sisi tuishi, lakini sio haya tunayoishi mimi.
Sawa sawa.
Na ndio wanafanya wasanii. Wasanii ukiwaangalia, vijana wengi wanafuata wasanii sasa hivi. Kwa hiyo wasanii ukiangalia wanataka kujiposti katika maeneo mazuri, sijui yuko wapi, yuko wapi. Lakini maisha yake utakuta labda anaishi Mbagala, sijui anaishi wapi, umeelewa? Lakini anataka kuonyesha maisha yake yasiyokuwa rasmi. Sasa mitandao ya kijamii imefikia katika sehemu ya kuwageuza vijana kiasi cha kwamba kila kijana anataka kujiposti na kuonyesha labda vile vizuri alivyonavyo au kutaka kuwaridhisha wale ambao anawaonyesha. Ndio maana utakuta vijana wengi wa kike wanajiposti wakiwa yani nusu uchi au anaonyesha mwili wake katika maeneo ambayo anahisi yeye ni mazuri na nini, anaweka pale, na kama kwenye Instagram au kwenye nini, watu wanaanza ku like pale, wanatuma ile mioyo, sijui wanatuma nini, kuna visauti vimeandikwa wow, sijui na nini.
Yeah. Yeah.
Basi mwisho wa siku anakaa anaangalia, anafurahi usiku, watu ambao hawajui wanaishi wapi, wanatoka wapi, wamemsifia, hawajui, lakini analala kwa raha kwamba watu wamemuelezea kitu fulani. Tupo katika dunia ambayo kusema kweli inakwenda kwa kasi sana na maadili yanaharibika kwa kasi sana. Kwa hiyo ni jukumu letu, nitoe wito, ni jukumu letu sisi kama wazazi kwanza kuwaelekeza vijana wetu katika vitu ambavyo vina manufaa na wao. Lakini sisi kama walinganiaji, nazungumza kupitia Africa TV, na naomba mashehe wenzangu na walinganiaji wenzangu wanisikilize vizuri sana.
Sawa sawa.
Kila unaporekodi mawaidha yako, hakikisha kwamba kuna chombo kinakurekodi. Yaani chukulia kwa mfano kama Tanzania nzima ya mashehe wa darasa zao za misikitini zingerekodiwa kwa kamera kama hii ambayo iko mbele yangu sasa hivi.
Ndio, ndio.
Halafu mtu akachukua kiclip kidogo tu kile, akafungua akaunti yake ya TikTok, akaunti yake ya Instagram na akaunti yake ya Facebook, akakiupload kile kimawaidha kile. Tutakuwa tumetengeneza tofauti kubwa kiasi gani katika mitandao ya kijamii. Lakini leo shekhe anakaa anazungumza na watu 15 20, ukitaka kumletea kumrekodi, sitaki. Sawa. Wale wakiondoka zao wanaondoka vile vile.
Sawa sawa.
Lakini kama kila shekhe angeupload mawaidha yake anayazungumza katika TikTok, Instagram, tungejaza mawaidha katika mitandao ya kijamii, kila mtu akifungua tu anakutana na Sheikh Shams, Sheikh nani, Sheikh Ali, Sheikh nani. Yaani wale wenye kupenda kheri wangekuwa na wenyewe wana mbadala wao, kama ambao wanapenda muziki wanatafuta wanamuziki wanaowapenda.
Ndio, ndio.
Na wakisema namtafuta Sheikh fulani bwana.
Ndio, ndio.
Lakini masheikh msikitini hawataki hivyo vitu. Wanaorekodi kwenye mitandao ya kijamii wanahesabika, lakini tuna maelfu kwa maelfu ya masheikh. Wana mawaidha mazuri, wana maneno mazuri ya hikma, lakini hawataki mawaidha yao kuyarekodi, au sio hawataki, hawajui jinsi ya kurekodi, hawaendani na wakati.
Ndio, ndio, ndio.
Yeye bado anataka tu atoe hotuba yake kwenye mimbari ishie pale pale, waliosikiliza ni watu 200, basi waondoke na yeye mawaidha. Dunia sasa hivi haiko hivyo. Lazima ujirekodi, lazima utafute kijana akusaidie upload yale mawaidha yako kwenye YouTube, upload kwenye Facebook, kwenye mitandao ya kijamii, ili mtu anayetafuta masuala ya haki ayapate. Lakini kulalamika tu mitandao haifai, ni haramu na nini, Waislamu wasiangalie, sio solution ya matatizo yetu. Kwa hiyo tuwatafutie vijana wetu mbadala, kwamba tunawakataza wasiangalie mziki, wasiangalie vitu vya hovyo, waangalie nini sasa?
Sawa sawa. Ndio.
Waangalie mawaidha, na mawaidha yenyewe tuyarekodi katika mifumo mizuri ya kuvutia, sio tu mshekhe umekaa unapiga kelele na hivi jasho la kutoka. Vijana hawasikilizi hivyo vitu, sawa?
Sawa sawa.
Tengeneza tamthilia, weka kitu fulani cha kuvutia kwa kijana, weka nashidi yenye ujumbe, sawa? Weka kitu ambacho kijana akiangalia anavutika nacho, lakini anapata message mule ndani. Kwa hiyo lazima na sisi tunaotoa mawaidha tubadilike kutokana na kasi ya mabadiliko inayokwenda.
Sawa sawa.
Tushiriki chanya, ushiriki chanya katika mitandao ya kijamii kwa kuwekea vijana vitu ambavyo vitawafaidisha katika maisha yao.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huu ndio wito wangu katika hili jambo inshallah.
Sawa sawa. Ya, katika kipengele hicho ambacho nakizungumzia hapo kuna vitu viwili ambavyo labda kama unaweza kuvizungumza. Kwanza tunamzungumza mtoto, lakini wakati huo mzazi ndo kaharibika zaidi kuliko hata mtoto kwenye kipengele hiki, labda kwenye hii mitandao yenyewe ambayo tunaizungumzia.
Ndio, ni sahihi.
Ile jambo la kwanza. Jambo la pili, tukija kwa upande wa mashehe, inawezekana shekhe labda kutokana na zile itikadi kwamba hataki picha moja, lakini swala lingine, achilia mbali hilo. Swala lingine, kuna kipengele ambacho kuzungumza kwamba shekhe anakuwa bado anaishi katika dunia zile zama zile.
Ndio.
Unaweza kukuta kwamba hao mashehe wenyewe wengi unakuta labda mtu ana simu kiswaswadu, kama ana simu kubwa labda kama hata kuwa na simu kubwa lakini hata kuitumia hawezi, zaidi ya kwamba kupiga simu na kupokea basi, hakuna chochote ambacho anakijua. Na muda wa kuifuatilia ili ajue sidhani kama ataupata. Hawa pia nao tunawashauri vipi nao?
Wallahi mimi yani ushauri wangu mkubwa kwa mashehe tubadilike. Kwa sababu zama tulizonazo jamani sio zile zama za wakati ule. Unakungojea watu kwenye darsa ukakaa tayib na kitabu cha Bulughul Maram, watu wanakaa pale, unaanza babu, unaanza kuwafundisha watu wanaitikia. Watu kama hao wapo. Lakini tuna mamilioni kwa mamilioni ya vijana ambao wapo katika mitandao ya kijamii. Hawana fursa ya kuja kukaa katika darasa msikitini wakasikiliza. Huu ni udhaifu ambao upo na ndio zama zetu ziko hivyo. Kwa nini usihamishe darasa lako la msikitini ukaendelea nalo, lakini ukalihamisha likaenda kwa wale vijana kulipata?
Hao wanapata na wale pia wanapata.
Na wale wanapata. Na hata kama shekhe hana simu nzuri ya mkononi, hana nini, lakini akimchukua kijana wake ambaye labda anasoma chuo kikuu, anasoma hapa, akamwambia kijana, naomba uje unirekodi na simu tu ya kwako hiyo. Rekodi tu alafu nirushe. Wala sio ria hiyo. Sawa? Ni dawa. Ni rekodi, rusha. Nifungulie akaunti yangu, rusha katika watu watafaidika. Mashekhe wana elimu nzuri ambao watu wanahitaji, lakini bado uslubu za ufikishaji bado zile za zamani. Kwa hiyo ni jukumu kubwa sana la mashekhe kubadilika kuendana na wakati tuliokuwa nao, kwa maana ya kuweka vitu ambavyo vitakuwa ni msaada kwa vijana ambao wanaingia katika, watu wanatafuta maswali mengi sana. Mimi na akaunti yangu katika Instagram, nimeanza kurekodi vitu vidogo sana. Nimeanza kurekodi dua za kila siku kwamba Muislamu ukiwa na matatizo, una matatizo katika swala la riziki, mambo yanaenda vibaya, soma dua fulani.
Ndio, ndio.
Shekhe, kuna nani moja nimepata mpaka followers 20,000. Yaani waongea wanauliza tuandikie kwa Kiswahili shekhe, tuandikie tusome. Kwa sababu gani? Ana shida ya kujua mimi nitamuombaje Mungu anikunjulie riziki.
Ndio, ndio.
Lakini sasa hakuna mtu anaandika vitu kama hivyo. Haji msikitini huyo mtu. Lakini kumbe ana shida ya kumlilia Mwenyezi Mungu, lakini anataka tu ajue jinsi gani ya kumuomba Mwenyezi Mungu wake.
Sawa sawa.
Sasa ukiwa kuna mtu anatoa darasa ya fiqh, anajibu maswali madogo madogo katika mitandao ya kijamii, anawapa watu mwongozo, anawaelekeza, wallahi tutawafanya watu wetu waelewe dini ya Kiislamu katika mifumo kama hiyo. Kwa hiyo sisi tubadilike.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Tusikimbilie kulaumu tu na nini, tubadilike, tutumie fursa ya mitandao ya kijamii katika kufikisha ujumbe wa Uislamu katika njia ambayo itakuwa na mvuto kwa wale vijana ambao watakuwa anakufuatilia na anapata mawaidha yako.
Alhamdulillah, nadhani pia watakuwa nadhani ujumbe utakuwa umefika.
Naam, natarajia.
Mashehe pia naamini katika wanaotufuatilia pia ni mashehe, japokuwa wengine wanasema kwamba mashehe huwa hawapendi kusikiliza mawaidha ya mashehe wenzao, lakini sidhani kama mtazamo ni sahihi sana.
Sahihi. Naam. Sio sahihi.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kufika hapa kwa leo hii sisi hatuna la ziada, lakini naamini kwamba wewe na mimi ujumbe tumeshapata. Fursa yetu sisi ni nafasi, ni wakati wetu kuweza kubadilika. Shekhe ameshatufikishia, hana lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufika hapa tuna la ziada. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullah khair.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
The message first came in a cave and spread far and wide for all humans to be saved. But this message has been around since the beginning. Adam is my father, Eve is my mother, and Satan is my enemy. And we the believers will fight Iblis till the end, inshallah. We are a regimented army who stand up in rows or stand alone 5 times a day and praise and glorify the one and only.
Mighty Allah subhanahu wa ta'ala